Habari za jioni. Kwa majina naitwa Martha Steven. Napenda kujibu swali kama lilivyoulizwa kwenye status ya Regimentinyo kwamba je, vijana wa vyuo vikuu wanaweza kuweka akiba? Jibu langu ni ndio, wanaweza kuweka akiba. Na ni muhimu sana sana kwa vijana wa vyuo vikuu kuweka akiba. Na ninawashauri waweke akiba. Kwa sababu gani wanaweza kuweka akiba na ni muhimu kuweka akiba? Kwanza kabisa kuna maisha baada ya chuo, life after campus. Maisha baada ya chuo huwa hayatabiriki. Huwezi ukawa una uhakika kwamba ukitoka tu chuo kikuu au ukihitimu tu chuo kikuu utapata ajira the same year au mwaka unaofuatia. Hiyo haieleweki. Inategemea na pengine kozi uliyosoma. Kuna wengine ndiyo soon akitoka tu anapata kazi, lakini kuweka akiba ni muhimu sana. Kwa sababu unapoweka akiba, utakapohitimu tu chuo au hata ukiwa unaendelea na masomo, unaweza ukafanya biashara. Unaweza ukafungua biashara ambayo unaona kabisa unaweza ukaiendesha kwa wakati huo ukiwa kwenye masomo, au utakao uiendesha au utakaoweza kuwekeza soon utakapohitimu masomo yako ya chuo kikuu. Pili, kutokana na hali ya uchumi ilivyo ya kisasa, ni muhimu sana kwa kijana kufanya uwekezaji. Amini kufanya kuweka akiba. Kwa sababu ile akiba inaweza ikaja kumsaidia baadaye kuendesha maisha yake atakapohitimu chuo. Maana kwa wale ambao wanapata pesa ya mkopo ama boom, soon atakapohitimu au muda wake wa masomo utakapokoma, na zile pesa nazo zitakoma. Kwa hiyo kwa yule mtu ambaye ana akili ya kufikiria life after campus au ana akili ya kufikiria maisha baada ya chuo, ataweza kuwekeza pesa, anaweza akaweka akiba, mwisho wa siku akaweza kupata akanunua ardhi, anaweza akawekeza akiba, mwisho wa siku akaweza kununua shamba, anaweza akaweka akiba ya pesa, mwisho wa siku akafungua duka, aidha la bidhaa za kawaida au chakula, mavazi na vitu vingine vingi ambavyo anaweza akavifanya. Anaweza akaja akafungua saluni, iwe ni ya kike au ni ya kiume, whatever, lakini kwa lengo la kuingiza kipato kwa ajili ya kukuza uchumi wake. Vijana walio wengi wanafikiria kwamba maisha ni pale tu chuoni, kwamba anapoingia chuo, tena haswa wale wanaotoka form 6, tunasema fresh from schools, walio wengi hawafikirii umuhimu wa kuweka akiba. Lakini ni muhimu sana kuweka akiba kwa kuwa maisha baada ya chuo huwa yanabadilika sana. Tutaona vijana wengi wako majumbani wanalalamika, wanalia hakuna ajira. Ajira, tatizo la ajira ni crisis ya kidunia, sio Tanzania tu au Afrika peke yake. Kwa hiyo kwa kijana ambaye anaelewa kwamba maisha baadaye yanaweza yakawa magumu kwake, anaweza akapitia changamoto, ni muhimu sana kufanya uwekezaji, amini kuweka akiba au kuwekeza wakati ukiwa masomoni, ili baadaye unapohitimu masomo uweze kujua ni wapi uanzie. Hata ikitokea ajira imechelewa, umechelewa kupata ajira, utakuwa una uwezo wa kuendelea kutengeneza kipato na utaepukana na stress nyingi ambazo zinawakumba vijana ambao wanachelewa kupata ajira au la wanakaa labda miaka 5. Kwa mfano tutoe mfano watu waliohitimu tangu 2015, walimu mpaka leo wengine hawajaajiriwa. Kwa hiyo stress zinawakumba sana. Sasa ili tuepuke changamoto nyingi ambazo pia zinaweza kuja soon after kuhitimu chuo au tuseme kwenye life after campus, ni vizuri kijana mwanafunzi mwanachuo akaweka akiba leo. Weka akiba leo kwa ajili ya manufaa ya kesho. Natumaini nimejibu vizuri swali la status ya Regimentinyo. Asanteni sana, natumaini mmejifunza kitu.